Siku chache baada ya uvumi kuenezwa kwamba huenda spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula atabanduliwa mamlakani, mamia ya wafuasi wa spika huyo waliandamana mjini Bungoma kupinga kauli hiyo, wakitishia kuwa kamwe hawatakubali abanduliwe. Mwanahabari wetu Lydia Mwachiru na maelezo zaidi.
Kelele, vifijo, mabango juu kwa juu ndio hali ilivyokuwa hapa mjini Bungoma. Waandamanaji hawa waliokuwa na ghadhabu waliimba nyimbo za kumsifu kiongozi wao, huku shughuli za usafiri pamoja na biashara zikisitishwa kwa ghafla kwa saa chache. Wafuasi sugu wa chama cha Ford Kenya wakisema hawatakubali mchezo unaoendelea bungeni.
Tunataka wabunge mfanye kazi iliyowapeleka kwa bunge, sio kupigana vita hapa na pale, wala si kupiga spika wetu vita.
Mchezo ambayo unaendelea katika serikali kuu, tunaomba heshima ambayo tuliwapea tukiwapea kura irudishwe pande hii. Hatutaki waanze kuvuruka mtoto yetu, na hiyo ndio kiti peke yake.
Kauli hii inajiri siku mbili tu baada ya mbunge wa Juja George Koimburi kutangaza kuwa atawasilisha mswada wa kumbandua Spika Wetangula kwa kile anachodai alienda kinyume na uamuzi wa mahakama baada ya mahakama kutangaza kuwa muungano wa Azimio ndio ulio na wabunge wengi katika bunge la kitaifa na seneti.
Hatutakubali mtu yoyote aingilie kati ya baba ya Roma na president yetu William Samoei Ruto.
Na tujaribu, musijaribu kukuza Weta. Weta ndio tegemeo letu ya Bungoma.
Kwa President William Samoei Ruto, wewe ulipokuja Catholic baada ya kupita kura, ukatuomba ukasema sasa nipeni huyu seneta wenu niende na yeye aende kufanya kazi ya usipika. Kumaanisha hakukuwa hana la kufanya.
Wafuasi hao wamedai kuwa Spika Wetangula alichaguliwa na wakazi wa Bungoma kama seneti kabla ya kuteuliwa na bunge kama spika, na hivyo itakuwa kumkosea heshima Wetangula iwapo ataondolewa. Lydia Mwachiru, NTV.